Kabla ya kuanza majlisi yetu ya kwanza leo, ningependa mie pia kuwaomba someni Suratul Fatiha kwa nia ya marhumin, kianza na samahati Sheikhi Sheikh Abdullah Nasir, ambaye sitaongeza kitu yale aliyozungumza ndugu yangu shekhe wetu Sheikh Musalla. Kusema ule ukweli, yeye ndiye alionishika mkono akanileta na akanipandisha mimbar, na kwa miaka mingi nilikuwa nikizungumza na yeye yuko mbele yangu. Vile vile almarhum kama alivyomtaja mzee wetu mzee Hussein, ambaye alinipokea nyumbani kama mtoto wake na wanawe kama ndugu zangu. Vile vile ndugu yetu Said Nashir ambaye alikuwa mwana wa mbele katika kuandaa mambo haya. Tukiongezea ndugu yetu mzee wetu mmoja katika mpiganaji wanaharakati Tanga, mama yake ameaga dunia, naye ndugu yetu Hasanain, mama yake Mama Fatima Hassan Ali, na wote waliotangulia katika Darul Akhira. Naqra'u surata al-mubarakata al-Fatiha tasbiquha as-salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Nimesahau pia mtu mmoja ambaye leo amechangia pia, wanawe wamechangia katika majlisi hii kwa niaba ya baba yao, naye ni Haj Isa Ibrahim. Naqra'u lahu al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu alayka ya maulaya ya Rasulallah wa ala alika almadhlumin. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah ya qatila Karbala wa ya maqtu'a ar-ra's min al-qafa wa ya maslub al-amamati war-rida tibtum wallahi wa tabat al-ardu allati fiha dufintum. Ya laitana kunna ma'akum wa nasiru ala hudakum fanafuza fawzan 'azima. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. As-sada al-ulama, wazee wangu, ndugu zangu, mama zangu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa.
An aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi kabura 'ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi Allahu yajtabi Allahu yajtabi ilayhi man yasha'u wa yahdi ilayhi man yunib. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tuko katika majlis za Muharram ambapo baada ya kushauriana na ndugu zetu tunaosimamia hafalati kama hizi, tumekubaliana kwamba mada ambayo tutaizungumza ni mada inayotuambia ad-dinu fi hayati al-insan, dini katika maisha ya mwanadamu au katika maisha ya binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na uwezo wake, katika siku takriban 7, Mungu akinipa uwezo nitakuwa na nyinyi kuanzia leo Ijumaa mpaka Ijumaa inshallah. Pengine tutakuwa na majlisi 8. Nitazungumzia nukta zinazofuata katika mada hii. Kwanza, falsafa ya kusimamisha majalisi za Imam Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa nini twaweka hafalati hizi? Pili, nitazungumzia suala ama nitauliza suala, tukiwa karni ya 21 wakati huu wa leo, je, ipo haja ya kuzungumzia mada kama hii ya dini katika maisha ya mwanadamu? Kwa lugha nyingine, kwa fadhila ya maendeleo tulionayo leo katika nyanja za kielimu, kiteknolojia, ipo haja ya kuleta mazungumzo ya dini? Ipo nafasi ya dini leo? Tatu, tutazungumzia hili tamko la dini tunapolitamka linamaanisha nini na limebeba nini katika matumbo yake, na watu hasa ambao ni wapinzani wa dini wanalifahamu vipi tamko hili. Kisha tutazungumzia nukta ya nne, wanaita dhahiratu din au dhahiratu tadayun. Haya masala ya dini katika maisha ya mwanadamu yalianza lini na ni sababu zipi zilizomsababisha mwanadamu kuwa na dini na kutafuta kitu kinachoitwa Mungu? Kwa nini mwanadamu alienda kwenye dini?
Pia tutazungumzia katika mada yetu, baada ya kuelewa nafasi ya dini katika maisha yetu na sababu zake, natija, faida. Ipo faida ya kuwepo dini katika maisha yetu haswa ya leo, au dini ni suala moja katika masala yaliyopitiwa na wakati ambayo hayahitajiki tena? Hata kama hapo nyuma mwanadamu alihitaji dini, je, na huyu mwanadamu wa leo bado yuwahitaji dini ama ni masala yameishiwa na wakati? Pia tutauliza suala kwamba kwani akili na elimu, elimu mara nyingi nakusudia sayansi, hazitoshi leo kuendesha ulimwengu, lazima tuongeze na dini? Ama mwanadamu wa leo baada ya maendeleo aweza kujikimu kupitia upanufu wa akili yake na ukubwa wa maendeleo ya kielimu, kuiambia dini sasa hivi maa salam, yatosha hapa uliotupepeleka. Kisha tutazungumzia pia ni mambo gani yanayosababisha kijana wa leo kuwa mbali na dini. Kwa nini vijana leo wakaa mbali na dini na ni mambo gani? Mwisho nitahatimisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu majlisi zangu mchango wa Karbala na thaura ya Imam Hussein katika kuiregesha dini katika maisha ya mwanadamu. Na hapa ndipo nitakuwa nimefunga mada yangu kwa kadri Mungu atakapokunipa uwezo wa kuieleza. Kwa hivyo naomba ndugu zangu, wazee wangu, mada kidogo itakuwa mzito, ni mada ya kielimu, lakini ni mada ambayo leo ina tashwishi kubwa katika maisha yetu. Nikianza falsafa ya hizi majlis, kwa nini twakutana kuhuisha majlis za Ashura? Kwanza, kwa mujibu wa madhhab yetu na kwa mujibu wa dalili za kihadithi nyingi ziliopo, hakuna shaka kwamba kudhihirisha mapenzi au huzuni kwa ahli albaiti alayhimussalam ni jambo linalotakikana, bali ni amrun mustahsan. Hadithi tungu mzima kwa lugha mbalimbali zimekuja kutueleza kwamba tufurahike kwa furaha yao na tuhuzunike kwa huzuni yao. An tafrahu lifarahina wa an tahzanu lihuznina. Kwa hivyo uso wa kwanza wa majalisi za Muharram unaojitokeza ni uso tunaoweza kuuita ni wajhul atifa, ni uso wa kihisia, kwa sababu suala la furaha na suala la huzuni ni masala ambayo yana mahusiano na hisia za mwanadamu, na tumetakikana katika masala ya mapenzi na katika masala ya kuhuzunika na katika masala ya kufurahika, ni lazima tuunganishe hisia zetu na Ahlul Bait.
Na si hadithi peke yake, aya ya Qur'ani imetuambia qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Yule Arabi aliyekwenda, kama hadithi inayopokewa na Jabir bin Abdullah al-Ansari, akamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ila ma tad'u an-nas, wewe una ujumbe gani wa waitisha watu, dawa yako ni ya kitu gani? Mtume akamwambia, mimi nataka tu useme jumla mbili tu, an tashhada an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bas, hiki ndio kitu mimi ninachotaka. Arabi akamuuliza, ehe, nikishakufanya hilo unalotaka, malipo yako ni nini? Yani wewe ni kazi unafanya, unataka kulipwa? Ndipo ikateremka hii aya, Bwana Mtume akamwambia, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, sitaki ujira mimi isipokuwa peke yake mapenzi ya qurba. Arabi akamuuliza, qurbaya am qurbaka? Katika riwaya nyingine, qarabati am qarabatuka, hao qurba ni jamaa zako ama ni jamaa zangu? Yani mimi nipende watu wangu, nimpende babangu, mamangu, ndugu zangu, ama ni watu wako wewe? Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, qurbaya au qarabati, jamaa zangu mimi. Yule ndo akasema maneno yake yale kwamba laana ya Mwenyezi Mungu imteremkie yoyote ambaye hatawapenda jamaa zako, amwambia Mtume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amin, nimeipokea dua yako. Kwa hivyo masala ya kihisia, antafraha lifarahina, na hizi ni siku za huzni kubwa iliyowapata wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi ni binadamu na ubinadamu wetu wapitia akili na hisia. Unapomuona mtu unayempenda, kabla hatujaenda kwa maimamu, mtu wa kawaida tu, rafiki yako, ndugu yako, anafurahika na wewe ukataka kushirikiana na yeye kufurahia naye, hutatoka tu ukafurahika. Kwanza utataka kujua kilichomfurahisha ni kipi, ndio ushirikiane naye katika kile kinachomfurahisha kukifurahia. Na vile vile unapomuona anayekuhusu unayempenda anahuzunika na ukataka kushirikiana naye katika huzuni yake, hutatoka tu ukalia ukahuzunika. Utataka kujua kinachomuhuzunisha ni kitu gani, ni jambo gani, ndiyo baada ya kujua ushirikiane naye katika kuhuzunika. Sasa sisi leo katika majalisi hizi tunapotaka kushirikiana na watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huzuni yao, ni muhimu tujue kilichowahuzunisha ni nini. Jawabu liko wazi, utaniambia ni qatlu ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa ashabihim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwamba siku hizi ni siku waliuliwa wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ashabi zao, na waliuliwa Katika hali ambayo si ya kawaida, hali ya kinyama sana. Naam, nusu ya jawabu bado. Kwa nini waliuliwa? Kwa nini watu watukufu kama hawa waliokamilika kiakili na kidini na kimaadili wakawa tayari kukubali kukumbwa na masaibu makubwa kama yale na kumwaga damu yao? Ni kipi kilichowafanya wajitolee muhanga? Ni kitu gani? Jawabu imefupishwa na Maulana Al-Imam Jaafar ibn Muhammadin as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi. Al-Imamu Jaafar as-Sadiq alayhi salam asema, wabadhala muhjatahu fika liyastanqidha ibadaka min aljahalati wa hirati dhalala. Katika kumweleza babu yake Al-Imamu Al-Hussein asema alitoa roho yake, damu yake, maisha yake, alijitolea muhanga. Kwa nini? Asema liyastanqidha ibadaka, amwambia Mwenyezi Mungu ili awakomboe waja wako. Awakomboe na nini? Na mambo mawili, minal jahalati wa hirati dhalala, kuwatoa katika ujinga na katika upotevu. Na hiki kipande kiwekeni akiba sana, hiki kiwekeni katika akili zenu, masala ya ujinga aljahala na dhalala. Na napenda pia, hata kama baadhi yenu hawajui lugha ya Kiarabu, lakini hamwezi kukosa mawili matatu ya hapa na pale. Kuna tofauti baina ya jahlu na jahala. Kuna kitu kinaitwa jahlun, ndio ujinga. Kuna na kitu kinaitwa nini? Jahala. Na kwenye Qur'ani yantumika maneno haya mawili. Ndio ile aya ituambia, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Mwenyezi Mungu atuambia an tusibu qauman bijahala, ambao jahala ni ujinga uliotangamana na upumbavu kiasi fulani, si ujinga peke yake. Na ndio mara nyingi wanazuoni wafasiri jahala kwa maana ya safaha, upumbavu. Kwa hivyo aweza kuwa mtu ana elimu, hana jahali, lakini ana jahala, ana upumbavu. Kwa sababu upumbavu hauondoshwi peke yake kwa elimu, upumbavu waondoshwa kwa hikma na busara. Na haya nitayarudia. Kwa hivyo narudi pale, lengo la kumwagwa damu, mauaji ya kinyama, kujitolea muhanga ilikuwa ni ijtithathul jahalati wadhalala, ni kusumua mizizi ya upumbavu, ya ujinga wa kipumbavu na upotevu, ambalo hili ni jambo zito. Sasa sisi tunapohuzunika tunataka kushirikiana kihisia na wale walouliwa Karbala, lakini tunaposhirikiana nayo ni lazima tujue sababu iliyowafanya wakauliwa. Sababu ni kupambana na upumbavu na ujinga na upotevu. Kwa hivyo huzuni yetu ni lazima tuilekeze katika kupambana na upumbavu na ujinga na upotevu. Kama hatujailekeza hapo, hatujashirikiana nao, hatujaingia antafrahu lifarahina wa antahzanu lihuznina, kwa sababu maimamu na mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam walilia kwa kuona upumbavu uliofanyika Karbala, walihuzunika kwa kuona upotevu uliokuweko wakati ule. Lakini ndugu yangu, na bado paka leo ima wafurahia ama wahuzunika kwa tunavyoishi leo sisi. Tizameni hii aya, Suratu Tauba aya 105. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wasaturadduna ila alimil ghaibi washahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Waambie ya Rasulullah au kaumu zako, waambie nini? I'malu, fanyeni. Fasayara Allahu amalakum, Mungu ataona matendo yenu. Wa rasuluhu, na mtume atakuwa akiona matendo yenu. Walmu'minun, na waumini watakuwa wakiona matendo yenu. Hawataona wakiwa hai tu kwa upande wa mtume na mu'minun. Allah ni hayyun daimun la yamut, lakini mtume ana maisha mawili, ana maisha ya uhai wa duniani, ana na maisha ya uhai wa wapi? Wa barzakh. Hadithi za twambia aendelea mtume kuona amali zetu wakiwemo na ahlul bait, na wanapoona mazuri yafrahun, na wanapoona mabaya yahzanun. Nitawasomea baadhi ya hadithi. Angalia, na hizi ni hadithi zimepokewa kwa sunnatan wa Shia. Mmoja katika hadithi yasema, ambayo imepokewa katika vitabu vya Ahli Sunna, yasema hayati khairun lakum. Mtume yasema sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Hayati khairun lakum tuhdathuna wa yuhdathu lakum, wa wafati khairun lakum tu'radu alayya a'malukum fama ra'aytu min khairin hamidtu Allaha alayhi wama ra'aytu min sharrin istaghfartu Allaha lakum. Mimi nikiwa hai ni bora kwenu nyinyi, na nitakapokufa pia ni bora kwenu nyinyi, na katika maisha yote mawili bado niko na nyinyi. Nikiwa hai munaletewa wahi kupitia mimi, mwazungumzishwa na mbingu kupitia mimi. Nikifariki, tu'radhu alayya a'malukum, huletewa huonyeshwa mimi matendo yenu. Kila asubuhi mwafungiwa hisabu, ripoti inapelekwa kwa mtume. Nikiona mazuri namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillah. Nikiona mabaya istaghfartu lakum, na waombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Hadithi nyingine amepokewa Abil Hasan alayhi salam, suila an qawli Llahi azza wa jalla wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Aliulizwa kuhusu hii aya akasema, inna a'mala al-ibadi tu'radu ala rasulillahi kulla sabah, matendo ya waja yapelekwa yaoneshwa Bwana Mtume kila asubuhi, kila asubuhi. Abrariha wa fujariha, wema na wabaya zote yaoneshwa.
Hadithi nyingine anil Imam Ali ibn Musa ar-Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi, asema innal a'mala tu'radu ala rasulillah abrariha wa fujariha, kama hadithi iliyotangulia. Hadithi nyingine amepokewa Abi Abdullah alayhi salam asema inna a'mala ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi tu'radu ala rasulillahi fi kulli khamis. Kuna ya kila siku, kuna hisabu ya kila siku, hazigongani hizi hadithi. Kuna na hisabu ya kila wiki inapelekwa Alhamis. Mwisho wa hii hadithi inatisha. Mwisho wa hii hadithi inatisha sana. Asema Al-Imamu Ridha, faliyastahyi ahadukum. Hebu kila mmoja katika sisi ajiulize swala hili, yeye na nafsi yake. Lau Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yuko hai hivi sasa na awe atakuona kila kitendo unachokifanya sirran wa alania, unayoyafanya kwa siri na unayofanya dhahiri, utakuwaje ndugu yangu? Ha? Kila mmoja atainamisha uso wake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taksir. Sasa imama akwambia jua hakuona. Namaliza, hadithi ziko nyingi sana, nimezipitia hadithi karibu 20 na kitu hizi, lakini nakimbilia wakati. Katika baadhi ya hadithi amepokewa Sumaa an Abi Abdillah alayhi salam qala sami'tuhu yaqulu ma lakum tusiuna ila rasulillah, mbona mwamkosea adabu mtume? Imam atuuliza sisi, mbona tunamkosea mtume wetu? Akaulizwa, qala lahu rajulun ju'iltu fidaka, nafsi yangu iwe ni fidia yako. Wa kaifa nusiu ila rasulillah, lini sisi vipi twamkosea mtume, twamkosea adabu? Faqala ama ta'lamuna anna a'malakum tu'radu alayhi, hamujui haya matendo yenu kila siku aoneshwa yeye, na yale mabaya munayoyafanya yanamuudhi, anahuzunika, yanamchoma. Hapa ndipo tunataka tujue tukiwa katika majlis huzni, tuiangalie kwa mtazamo mpana huu. Naam, Yazid, Shimir, Ubaidullah ibn Ziyad, Banu Umayya na ashiai zao walikuwa katika safu ya mbee ya kumuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukitokuwa na hadhari, tunaweza kuwa na sisi tuna mchango fulani wa kuudhi moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati tunapoikosea dini ambayo yeye ameileta, wakati tunapokosea mafundisho ambayo yeye ameyaleta, wakati tunapokuwa sisi tumedidimia katika jahala na hirati dhalala, ambao wao walitawanya damu zao kwa sababu haya. Annafraha bifarahihim, ili tufurahi kwa furaha zao, ni wakati tunapoona uadilifu umetanda katika ardhi, ni wakati tunapowaona vijana wetu wameshikamana na dini, Ni wakati tunapoona banati zetu wameshikamana na hijabu na maadili ya Kiislamu, hapo tunastahiki an nafraha bifarahihim, hadha huwa farahuhum. Furaha yao si siku ya kuzaliwa peke yao, furaha yao ni kila unapozaliwa Uislamu katika maisha yetu. An nahzana lihuznihim ni pale tunapoona vijana wetu wamepotoshwa katika dini, ni pale tunapoona maadili ya Ahlul Bait siyo yanaotawali katika maisha yetu, ni pale tunapoona wanawake wetu, banati zetu wako mbali na mafundisho walioyaleta wao. Hapo inastahiki kila siku tuweke majlis aza. Na moja katika suala la kufurahi na kuhuzunika na wao, ndio mlango ulionipeleka mimi kwenye hii mada. Dini ina nafasi gani kwenye maisha yetu? Kwa sababu Karbala ni dini, Ashura ilikuwa ni qadhiyatu din, hakukuwa na kadhia ya ukabila kama wanavyojaribu baadhi kuionyesha kwamba ni Bani Hashim na Bani Umayya na mapambano yao. La, pale ilikuwa ni kadhia ya baina alhaqi wal batil, pale ilikuwa ni kadhia ya baina dini wadhalalati wa madha wal jahala. Na ndiyo haya maneno tunayoyasema, ingawa hayakuthubutu kwamba ni maneno ya Imam Hussein. Baadhi wanasema ni mshairi katika washairi aliyazungumza maneno haya kwa ulimi wa Imam Hussein, na baadhi ya wengine waweza kusema ni maneno yake, lakini ndiyo yalikuwa yametukua ujumbe wa Karbala. In kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa biqatli faya suyufu khudini, ikiwa dini ya Muhammad haitalingana sawa mpaka damu yangu imwagike, basi naziambia panga njoni munichukue. Na katika maneno mengine katika khutba yake asema annasu abidu dunya, sio wakija wakitingishwa, fa idha muhisu bilbalaa qalla dayanun, wanapoingizwa katika mitihani wanaobaki katika msimamo wa kushika dini wanakuwa ni wachache. Hii ndio falsafa ya Majlis Aza, na hunu ndio mlango ambao mimi nataka kuingia katika mada yangu, nikianza na nukta ya kwanza leo. Dini ni nini? Nimewahi kuzungumza mara nyingi katika majalisi hizi za hapa Dar es Salaam na katika darasa zangu tofauti kwamba suala la misamiati ni suala muhimu sana kabla ya mjadala wa kitu chochote, na si kila tamko linalotoka kwenye kinywa chako unavyolifahamu wewe ndivyo anavyolifahamu mwenzako, japokuwa mwalitamka kwa matamshi mamoja. Na kama makumbuka, katika ukumbi huu sikumbuki ni miaka gani, nilizungumza mimi kuhusu masala ya bid'a na dauri la Karbala katika kupambana na nini na bid'a. Nikasimama kwa muda mrefu sana. Leo tamko la bid'a kila mtu analitamka na tunarushiana, yule anamwambia mwenzake bid'a hiyo, yule anamwambia bid'a, yule wanasema nyinyi ni watu wa bid'a, wale wanasema hawa ni watu wa bid'a. Lakini ni nini maana ya bid'a?
Napiga mifano, sitaki kurudi kwenye hiyo mada. Muulize mtu yoyote, hususa hawa watu wa mrambo. Simadi ya Imam Hussein anasema wadinu laiqun ala alsinatihim. Kuna elimu, kuna na mrambo wa elimu. Mrambo ni ile kuonja, kama waonja kitu test yake. Ataruka mbio mbio, atakwambia bid'a ni kitu ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Jana katika peji yangu katika mitandao, usiku wa leo ndio usiku aliokufa mwalimu wangu, ndugu yangu mkubwa, mlezi wangu almarhuma Sayyid Hussein Sharif Alawi. Sasa nikatuma maelezo nikasema usiku wa leo ndio usiku unaosadifu kufariki ndugu yangu. Omba Mungu. Watu wakaingia wakacomment. Kuna mmoja akaingia kwa nia mzuri, ananiambia kwani Bwana Mtume alifanya mambo ya kukumbuka waliokufa? Toba, ni kawaida yangu sipendi kujibizana kwenye mitandao, lakini mimi ilonijia haraka nikataka kumwambia hiyo komenti yako kwenye Facebook Mtume aliifanya. Lakini nikaona wajua saa nyingine ndio inasema uhaba wa elimu na kila mtu anataka kujifanya mjuaji kujadili. Ndio yule mmoja alisema ikiwa bid'a ni kila kitu ambacho hakikuweko wakati wa Mtume, sisi sote hapa ni bid'a, kwa sababu hata mimi na wewe hatukuweko wakati wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo si masala ya kujirushia tu maneno, ni masala yataka utulivu wa kulichambua neno kisharia ambalo litaweza kuwekwa katika nini, wa ila itabidi kila kitu tukiondoshe, magari, ndege, kila kitu tuache hiyo ibada. Tasikia watu wanawaambia watu wanaozuru makaburi wanawaita ubadul qubur, wanaoabudu makaburi. Kwa nini tunaabudu makaburi? Kwamba mara nyingine unakwenda unalipangusa, unatabaruk, unalisomea. Ibada ni nini? Nakwambia ibada ni kukinyenyekea kitu, ni alkhudhu. Oh. Kwa hivyo Mungu katuambia tuwaabudu wazazi. Katika Qur'ani Mungu katutaka tufanye shirki. Mungu akatuambia wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahmati wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani. Mungu ametuambia tuwanyenyekee wazazi wetu, tuwadhalilikie. Mwingine atakuja atakwambia la, si kunyenyekea na kudhalilikia, ni ghayatu alquswa min atadhalluli walkhudu, ni upeo wa kunyenyekea. Ukinyenyekea kidogo haina tatizo. Na kuuliza, kuna kunyenyekea, upeo wa kunyenyekea zaidi ya kusujudu? Hakuna. Kiwango cha mwisho unaoweza kumnyenyekea mtu ni kufanya nini? Iko zaidi ya sijda? Mwenyezi Mungu amewaambia lilmalaikati isjudu li Adama. Mwenyezi Mungu ametuambia inni raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara raaituhum li, zimemsujudia nani? Nabii Yusuf. Kwa hivyo walimwabudu wale Nabii Yusuf, walikuwa mushrikina. Ni mada ndefu, sitaki kuingia hapo. Sasa tunaposema dini ni nini? Hapa muhimu sana. Na mimi sitaki kuingia kwenye lugha. Wametaja kwenye lugha dini ina maana ya jazaa, sijui ina maana ya taa, ina maana kadha, kama tadinu tudanu. Nataka katika msamiati wa kisheria ni nini dini? Ukirudi kusoma maelezo ya wa magharibi kuhusu dini, utakuja kuona Tatizo la kimsingi kati yetu sisi Waislamu na wa Magharibi katika concept ya dini. Mimi napenda vijana mutulie sana mahali kama hapa na tujifundishe kusoma. Mwanadamu kawaida yake yuwakieleza kitu kwa namna anavyokiona, sivyo kwa namna kilivyo. Nitawapa mifano basita, lakini mtaichukua tu kama mifano. Pilau ni neno la Kiswahili, linatumika Uswahilini, na tukisema linatumika Uswahilini, linatumika katika ukanda wa East Africa na hata kati. Lakini upishi wa pilau unatofautiana kwa mujibu wa maeneo. Unaweza kuipata pilau inaopikwa Tanzania, Dar es Salaam, ni tofauti mara nyingine na pilau inaopikwa wapi? Mombasa mathalan. Ni tofauti na pilau inayopikwa mathalan wapi? Kampala ama Unguja ama Lamu, lakini wote waiita nini? Pilau. Viungo vinavyounda pilau viko tofauti. Kuna zile tunazoshirikiana, kuna na wengine wanaongeza vitu huku haviongezwi. Sasa unapomtaka mtu wa Dar es Salaam aieleze pilau, atakueleza pilau ipi? Ha? Atakueleza ile pilau aloiona yeye pale wapi? Dar es Salaam. Ukimtaka mtu aliyoko Unguja akueleze pilau, atakueleza pilau ile aloizoea yeye kuiona pale wapi? Unguja. Wa hakadha. Sasa wa magharibi nyuma huko, hususan katika karne za kati, afadhali leo kidogo kuna tofauti. Dini walioizoea kuiona ni dini gani? Muhimu sana hapa. Wa magharibi Ulaya, unapozungumza Ufaransa, Uingereza, Amerika, nenda kote huko Canada, wapi, dini iliyozoweka kuiona kwenye mato yao ni dini gani? Ya Kikristo. So yeye akisikia neno dini ya Uislamu, mafuhumu inayokuja kwenye akili yake ni ipi? Ya Ukristo. Na Ukristo ule ulioko sasa na hata ule sahihi aloteremka Nabii Allah, aloteremka nao Nabii Allah Isa, huwezi kufananisha na Uislamu.